Gani msikilizaji wa AWR Tanzania na wewe ambaye unaitazama hivi sasa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi kizuri, kipindi cha Lulu za Injili. Hapa ndipo mahali ambapo tunabarikiwa kwa nyimbo mbalimbali kutoka kwa waimbaji binafsi, lakini pia hapa ndipo mahali ambapo tutaendelea kusikiliza historia, kusikiliza mipango, kusikiliza namna wale waimbaji ambao umekuwa pamoja nao walivyoweza kupitia changamoto, milima na mabonde mpaka hatua hii ambayo wewe unayesikiliza na kunitazama umeweza kuwaona wakiendelea na huduma hii ya uimbaji. Mimi naitwa Prince Emmanuel na kukaribisha sana, maana siku hii ya leo nikwambie tu ya kwamba nimeipata neema ya pekee zaidi, maana imenifanya niweze kufunga safari kutokea Mikocheni B, makao makuu ya Mibaraka pale Dar es Salaam, mpaka hapa mkoani Njombe. Hapa ndipo mahali ambapo nikasema hivi sasa niweze kukaa hapa Njombe kuhakikisha ya kwamba basi ninafuatilia kwa ukaribu sana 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 wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya zinazopatikana katika mkoa huu, ili tuweze kuwa na mambo machache ya kuweza kuzungumza pamoja na waimbaji hawa. Na hivyo siku hii ya leo nimeipata neema kubwa sana kwa sababu nimekutana na kwaya inafanania jina na kwaya mojawapo ya kwaya zinazopatikana pale Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam, ni jirani kabisa na studio zetu za Hope Channel Tanzania, kwaya ya Ushindi kutoka kanisa la Ushindi pale Dar es Salaam. Lakini hapa Njombe nimekutana na kwaya ya Ushindi ambayo hii inatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlevela kutoka hapa Njombe, na niko nao hapa. Tuna mengi sana ya kuweza kujifunza na kuyafahamu kutoka kwao. Nikwambie tu kwamba endelea kubaki pamoja nami, hivi punde tarejea ili tuweze kuzungumza na baadhi ya viongozi, lakini pia kwa sababu imenitoa mimi kutoka Dar es Salaam kuja hapa, basi nitawaruhusu waweze kutubariki kwa nyimbo hapa ambazo zitamtukuza Mungu na kuendelea kukubariki wewe msikilizaji na mtazamaji. Baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Yes, baada ya mapumziko mafupi ni kukaribisha tena. Kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi kilichoko hewani ni Lulu za Injili, nami ni Prince Emmanuel. Nimekwambia leo niko na kwaya ya Ushindi. Kwaya ya Ushindi inatokea katika kanisa la Mlevela. Sasa maelezo mengine niko na viongozi hapa, wao watatueleza kwa kina zaidi. Hivi ukitaka kufika kanisa la Mlevela kujionea ama kuiona kwaya ya Ushindi wakimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, labda siku ya Sabato, siku ya kumwabudu Mungu, unafikaje? Sasa niko nao hapa, watazungumza nami na tuna mengi ya kuweza kuyasikia kutoka kwa wapendwa. Karibuni sana.
Asante.
Habari zenu?
Ninatamani mic zikae karibu hapa hivyo ili tuweze kuwasikia vizuri. Mama, ninatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani na kwenye kwaya ya Ushindi hii wewe unahudumu kama nani?
Naitwa Clementina Mgaya, ni kiongozi wa kwaya ya Mlevela Ushindi.
Wewe ndiye kiongozi wa kwaya.
Ndiyo.
Kiongozi ukiwa na maana kwamba ni mwenyekiti.
Ndiyo.
Aha, wewe ndiye mwenyekiti. Na mzee wangu,
Mimi jina langu ninaitwa Luinuso Mgohele.
wewe ni nani kwenye kwaya?
Mimi ni msaidizi makamu wa mwenyekiti katika kwaya yetu.
Ah, okay.
Ndiyo.
Wewe ndiye makamu.
Ndiyo.
Jambo jema kabisa. Mama, ulipopewa taarifa ya kwamba bwana, tunakuchagua wewe kuwa ndiye mwenyekiti wetu, ndiye kiongozi wa kwaya hii, kwanza binafsi natamani kusikia ulijisikiaje?
Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu amependa niweze kuifanya kazi yake kwa wakati huu.
Na vitu gani ambavyo vilikuja akilini ya kwamba okay, katika awamu yangu hii ya uongozi kama kiongozi mkuu wa kwaya hii, mwenyekiti, basi natamani hii kwaya ifikie hatua moja, mbili, tatu. Ni vipaumbele gani ambavyo uliviweka katika kwaya hii?
Kwa kweli nilichokitamani zaidi kwamba kwaya yetu iweze kuwa na mwalimu, kupata mwalimu mwenye kuikochi kwaya ili iweze kuingia studio. Ndio tamanio langu kubwa kwa kuipanua kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Unataka kuniambia ya kwamba hii kwaya na leo watatuimbia, kwa nyakati hizo za nyuma hawakuwa na mwalimu?
Ndiyo, hawakuwa na mwalimu.
Sasa walikuwa wanaendaje?
Walikuwa wanamsifu tu Mungu kwa kawaida, ila ilipokuja mwaka 2018 ndipo njozi ikaja kwamba tuweze kupata mwalimu ili tuingie studio.
Okay. Labda tuje hapa. Kwani kwaya imeanza lini?
Kwaya rasmi imeanza 2018.
2018.
Ndiyo.
Kwa hiyo huko nyuma
Ilikuwepo kawaida tu, tulikuwa tunaimba kawaida tu, ila hatukuwa na njozi kamili za mafanikio.
yani mama bwana, kuimba kwa kawaida kukoje huko?
Tulikuwa tunamtukuza tu Mungu kwa kawaida. Njozi ya kusema kwamba tunaweza tukafikia hatua fulani ilikuwa haipo. Ndiyo.
Kwa hiyo mlikuwa mnakutanika tu, mnatafuta tu nyimbo za watu au mnatafuta nyimbo za zile za vitabuni zile?
Ndiyo.
Mlikuwa mnaimba nyimbo gani?
Sana.
Mzee wangu, Mike weke.
Tulikuwa tunatafuta nyimbo za watu. Tulikuwa tunatafuta nyimbo za watu. Ndio tunaimba pale kwenye huduma mbalimbali kama huduma za ibada.
Za kwaya nyingine ama
Za kwaya nyingine na zile ambazo waliimba wenzetu zamani.
akina nani? Hiyo kwa mfano kwaya gani mlikuwa?
Kwaya za makanisa mengine. Kwanza tulikuwa tunaimba, kuna kanisa la kwanza ambalo tulianzia lilikuwa linaitwa kanisa la Nyumbanitu. Baada ya kutengwa sisi ndio tukawa endelea tunaimba nyimbo zile zile. Na kama tumebahatika kuna mgeni yoyote kutoka kanisa lolote amekuja na wimbo kutoka kwao, ndio huo anatufundisha tunaendelea nao.
Umo umo yani mnapitia huko huko.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ndio mlivyokuwa kwa hiyo kwa nyakati hizo, lakini kwaya tuseme ilikuwepo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Hiyo inaweza ikawa nyuma ya 2018, ina maana 2017 hivi, 15,
Ndiyo. Ndiyo.
13, 2010.
Ndiyo. Ilikuwepo.
Unataka kuniambia kwamba mpaka 2005 ilikuwepo bado kwaya? 2000
Ilikuwepo.
ilikuwepo bado, 99 huko, 98, 95.
Ndiyo.
Sasa hii kwaya
Tuseme mara ya kwanza huyu mwenzangu ameongoka karibuni, mimi nilimtangulia.
Okay.
Sasa tulikuwa na mwalimu anaitwa Ezekiel Chaboma ambaye kabla hatujatengwa kutoka kanisa la Nyumbanitu nililoanzia kuongoka mimi, tulikuwa naye mwalimu. Baada ya kuhama yeye ameenda shuleni, basi tukabaki hatuna mwalimu, tukawa tumeendelea hivi hivi, tunaendelea nyimbo za kawaida ambazo tulitoka nazo.
Kwa mnataka kuniambia nyie ni wakongwe. Kwaya Ushindi sio kwaya ya juzi tu hapa. Yaani 2018 hii nashindwa kuielewa kama mpaka 1990 mlikuwepo.
Ndio.
90 mlikuwepo.
Ndio.
85 huko.
85 ilikuwa bado.
Ilikuwa bado.
Ndio.
89?
Hiyo tulikuwepo.
Kwa hiyo kwa 88 hapo?
Ndio.
Basi tutakuwa labda ilianza 2000 mwaka 87 hivi.
Ndio, tuseme huko ndio tulikuwa tunaimba, lakini njozi za mwamko huu hazikuwepo. Hatukuwa na dira kuelewa maana ya kwaya ni nini. Hatukujua kwamba ni kazi ya Mungu, mojawapo ni uinjilisti. Inafanya mikakati ya kazi kuleta roho kwa Yesu. Hilo halikuwepo kwenye akili zetu.
Okay, okay.
Ndio.
Kwa hiyo huko mlikuwa ndio hivyo, mnaokoteza za watu.
Ndio. Ndio, ndio.
Mnaimba.
Ndio.
Lakini rasmi 2018.
Ndio.
Hiyo miaka ya nyuma mlikuwa bado mnaitwa Ushindi au mlikuwa mnaitwa?
Hapana, ili jina tumekuja kulipatia baada ya kuwa tumepata mwalimu aliyemuongelea mwenzangu.
Hiyo 2018 sasa ndio mkabadilika.
Ndio.
Zamani mlikuwa mnaitwaje kwa?
Zamani hatukuwa na jina lolote.
Sasa
Tulikuwa tunaita kwaya ya kanisa tu. Ndio.
Sasa mko kwenye ibada, si ndio?
Ndio.
Siku ya Jumamosi.
Sawa.
Mkiitwa kwa ajili ya kuhudumu, mnaitwa kama mnaitwaje?
Wanasema karibu kwaya ya kanisa. Walikuwa wakifanya hivi.
Msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, niko na viongozi lakini pia waimbaji wa kwaya ya Ushindi. Iko hapa mkoani Njombe na mimi niko Njombe kwa sasa. Tunaendelea kupata historia, tunachimba zaidi. Kumbe kwaya bwana huko 87 huko walikuwepo. 88 yote wakamaliza, 90, 95, 2000 yote hiyo wapo bado tu, lakini 2018 wao wanasema ndipo rasmi. Naweza kusema kwamba hapa ndipo kwaya ikaanza. Kwa hiyo mama, 2018 hiyo ndio labda tutembee nayo sasa. Kwa hiyo mkaamua sasa kujiita Ushindi. Kwa nini mjiite Ushindi? Kwa nini msiamue kusema bwana sisi tutaendelea kuwa Mlevela?
Kwa kweli baada ya kufikia hatua hiyo ya kupata mwalimu, tukakochiwa, tukawa na malengo ya kwamba tuingie kwenye studio kurekodi. Ndipo tulipokaa chini na wanakwaya tukapendekeza kwamba tuwe na jina litakaloitwa Ushindi SDA Kwaya. Kwa hiyo tulilipenda jina hilo kwa sababu tulikuwa tunajipa moyo, tunatiana nguvu kwamba inatakiwa tushinde, tusirudi nyuma.
Hapakuwa na jina jingine labda?
Hapana.
Kwa hiyo wote mlikuja tu na kusema tuitwe Ushindi na mkakubaliana?
Ndio.
I say. Niko na kwaya ya Ushindi hapa. Umesikia wao kwa pamoja walikubaliana kwamba bwana sasa tutoke. Ile jina la kuitwa bwana kwaya ya kanisa ije iimbe, tuwe na jina rasmi kabisa la kwaya ya Ushindi. Ninatamani tuweze kusikiliza kwanza, watupatie wimbo mmoja hao wageni ambao niko nao, na mara baada ya hapo tarejea tena, tunaendelea kuchimba kutoka kwao. Tuna mengi ya kuweza kusikia, hatua ambazo wamezipitia kama miaka yote hiyo walikuwepo, lakini wao wanasema rasmi 2018 ndipo ambapo walipoamua. Sasa ilikuwaje kuamua kwao? Ni baada tu ya mapumziko mafupi ya kusikiliza wimbo mmoja, utakuja kuweza kusikia mengi kutoka kwao. Baki nami.
Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi.
Uumbaji wa Mungu ulivyo wa kupendeza, tena unavutia. Akawaumba wanyama na wadudu na ndege wa angani, wamtukuza Mungu. Nikitazama uumbaji wa Mungu ulivyo wa kupendeza, tena unavutia. Akawaumba wanyama na wadudu na ndege wa angani, wamtukuza Mungu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Nikitazama juu angani, mwezi nazo nyota zinapomeremeta, zinautangaza utukufu wako Bwana, na miti inapoyumba ya kutukuza wewe. Nikitazama juu angani, mwezi nazo nyota zinapomeremeta, zinautangaza utukufu wako Bwana, na miti inapoyumba ya kutukuza wewe. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru Mungu wangu ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu, ulinifinyanga kwa udongo nikawa nafsi hai. Ninasema asante Mungu wangu. Ninashukuru
Motoka kuweza kusikiliza kutoka kwa wageni wangu kwaya ya Ushindi ambao tuko nao hapa sasa. Kwa hiyo mkaamua kusema sasa rasmi tuimbe baada ya kupatikana mwalimu.
Ndio.
Mlimtoa wapi huyo mwalimu?
Alitoka Morogoro.
Akaja kufanya kazi au mlimtoa kule kule Morogoro mkasema bwana tunakulipia nauli njoo uje uishi hapa na sisi, au ilikuwaje kuwaje?
Hapana, alikuwa na majukumu yake mengine kwenye sehemu ambayo ipo jirani na sisi. Alikuwa anaishi Kidugala. Kwa hiyo alikuwa anafanya shughuli zake za kilimo kule. Baada ya kumuona ndio tukamuomba kwamba aje tusaidie na sisi walau tupige hatua moja mbele kidogo. Ndiye akakubali, tukawa tunachanga hela kidogo kwa ajili ya kumkimu, kwa ajili ya mahitaji madogo madogo. Kwa kweli tunashukuru mwalimu alijitolea kikamilifu akatusaidia kwa wakati huo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndio mlikuwa naye hapa.
Ndio.
Na mnakumbuka labda wakati mnasema ile rasmi ile 2018 mlikuwa waimbaji wangapi mkiwa na mwalimu wenu?
Kwanza kabisa tulikuwa na waimbaji 54.
We.
Lakini kulingana na changamoto mbalimbali nadhani tukafikia waimbaji kama 27 ndio tulioendelea na kwaya.
Okay.
Ndio.
Lakini ile 2018 ilikuwa
walikuwa 54.
Mzee, unakumbuka hata kabla ya hapo kidogo walikuwa idadi gani? Ile ya kipindi ile wakati mnaitwa bado kwaya ya kanisa.
Hapo walikuwa wachache, isipokuwa walikuja kuongezeka baada ya mwalimu kufika. Baada ya mwalimu kufika wakafurahi sana. Sasa hawakuhesabu gharama, nafikiri wengine. Walijitoa tu baada ya kuona kwamba panahitaji kumbe kujitoa kikamilifu. Kutokana na hali zao za hawakujiweka vizuri, wakarudi nyuma. Tukabakia wachache kama alivyoeleza mwenzangu.
Okay.
Ndio.
Na nyie ndio mkaendelea kusonga mbele.
Si tukakomaa tukaendelea kusonga mbele mpaka tunavyoonekana leo.
Mkasonga na mwalimu. Mwalimu ndiye amekuwa mtunzi wa hizi nyimbo ambazo kama huu ambao tumetoka kuweza kusikia, ama nani amekuwa akiwatungia nyimbo?
Ametunga yeye mwenyewe mwalimu huyu.
Mlipata badiliko lolote la mwalimu mwingine au bado mko naye mpaka sasa hivi? Ama nani mwalimu wenu kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli hatuna mwalimu. Isipokuwa kwa wakati huo alivyoondoka huyo mwalimu, toka hapo hatujapata mwalimu mwingine.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mnajiongozaje?
Ule ujumbe aliotuachia tuendelee nyimbo alizotutungia ndio hizo hizo tunaendelea kuziimba mpaka sasa.
Okay.
Ndio.
Hajapatikana mtu mwingine kidogo wa kuendelea?
Mara nyingi anaweza kaja mwalimu akawa ni mfanyakazi pale, akawa ni mwalimu wa shule, akakaa kidogo kama wiki mbili tatu anatusaidia tena anakuwa amehamishwa. Kwa hiyo ndio tunabaki hivi hivi hatuna mwalimu.
Okay.
Ndio.
Mmefanikiwa labda kwenda studio mara ngapi na kutengeneza matoleo hivi? Na album ngapi mpaka sasa hivi?
Ni mara moja tu.
Mara moja.
Ndio.
Mlienda studio mara moja.
Ndio.
Na mmetengeneza audio au video?
Tumetengeneza zote mbili kwa pamoja.
Audio na video.
Ndio.
Kumbe mna video.
Ndio.
Mwaka gani hiyo mlitoa?
2019.
2019.
Ndio.
Toa audio na video.
Ndio.
Na hamna mpango wa kuongeza tena?
Mpango huo upo. Isipokuwa tu tuna changamoto kwamba tunatakiwa tupate mwalimu atusaidie ili kwamba tuweze kwenda tena studio kwa mara nyingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba ikitokea akapatikana mwalimu sasa hivi, Ushindi Kwaya ninatarajia muda si mrefu wanaingia studio?
Ndio.
Mzee wangu, ni kweli?
Ni kweli kabisa, tuna hamu sana. Maana saa hizi tuna mwamko wa kuelewa kwaya kazi yake ni nini, ni kuleta roho kwa Yesu.
Ndio.
Ndio maana tuna hamu sana tupate mwalimu mwingine ili tuzidi kusonga mbele.
Hitaji kubwa ambalo ninaliona kwa sasa, msikilizaji na mtazamaji, kutoka kwa kwaya ya Ushindi ni kupata mwalimu. Wao swala la fedha na nini sio changamoto. Wampate kwanza mwalimu ili matoleo mengine tuweze kuyashuhudia.
Sasa kuna baraka nyingi kutoka kwa waimbaji na wageni wangu hawa kwaya ya Ushindi, na hizi baraka zinatakiwa zikufikie wewe. Sasa mwalimu yoyote ambaye ananisikiliza hivi sasa, si uone namna ya kuweza kuwatafuta. Hapo baadaye watatoa mawasiliano yao, lakini pia ukishindwa unaweza kuwasiliana na mimi pia kama unahitaji kuweza kuja kutengeneza, kuicoach hii timu hapa kwaya ya Ushindi, waweze kupata mwalimu wa uhakika ambao watawawezesha kwa ajili ya utume huu ambao wanaufanya. Tunakwenda kusikiliza nyimbo mbili kutoka kwao. Watatuimbia hapa. Nilikwambia niko nao na hivyo bado tutaendelea kubarikiwa pamoja nao. Tukabarikiwa na nyimbo mbili kutoka kwao, alafu tutarejea hapa niendelee kukujuza mengi ambayo huyafahamu kutoka huku Njombe. Sio Njombe tu, katika kanisa la Mlevela. Na hapo ndipo ambapo niko na wageni wangu kwaya ya Ushindi. Baki nami.
Natamani kukutana naye Mwokozi wangu aliyenifilia mimi niliye mdhambi, akautwaa udhaifu wangu akaubeba. Ndiyo maana ninakaza mwendo nifike juu, kwa kweli nikuone uso kwa uso Mwokozi wangu. Natamani kukutana naye Mwokozi wangu aliyenifilia mimi niliye mdhambi, akautwaa udhaifu wangu akaubeba. Ndiyo maana ninakaza mwendo nifike juu, kwa kweli nikuone uso kwa uso Mwokozi wangu. Tutacheza na wanyama, tembo, chui, simba na nyati kwa pamoja, tukizunguka kwa mada, tukitazama mandhari ya bustani ile, tutaimba kwa pamoja, machi kuu zitapigwa mbele ya Mwokozi, ni furaha ya ajabu, tutasahau taabu za dunia hii, tutacheza na wanyama, tembo, chui, simba na nyati kwa pamoja, tukizunguka kwa mada, tukitazama mandhari ya bustani ile, tutaimba kwa pamoja, machi kuu zitapigwa mbele ya Mwokozi, ni furaha ya ajabu, tutasahau taabu za dunia hii. Nitakapofika makaoni kule mbinguni, nikipokelewa na wenyeji wa mji ule, ndipo nitakapotokwa machozi ya furaha, naye Yesu atanifuta machozi yote, akinikaribisha karibu mwanangu. Nitakapofika makaoni kule mbinguni, Pokelewa na wenyeji wa mji ule, ndipo nitakapotokwa machozi ya furaha, naye Yesu atanifuta machozi yote, akinikaribisha karibu mwanangu.
Tutacheza,
Tutacheza na wanyama, tembo, chui, simba na nyati kwa pamoja, tukizunguka kwa mada, tukitazama mandhari ya bustani ile, tutaimba kwa pamoja, machi kuu zitapigwa mbele ya Mwokozi, ni furaha ya ajabu, tutasahau taabu za duniani, tutacheza na wanyama, tembo, chui, simba na nyati kwa pamoja, tukizunguka kwa mada, tukitazama mandhari ya bustani ile, tutaimba kwa pamoja, machi kuu zitapigwa mbele ya Mwokozi, ni furaha ya ajabu, tutasahau taabu za duniani, tutacheza na wanyama, tembo, chui, simba na nyati kwa pamoja, tukizunguka kwa mada, tukitazama mandhari ya bustani ile, tutaimba kwa pamoja, machi kuu zitapigwa mbele ya Mwokozi, ni furaha ya ajabu, tutasahau taabu za dunia hii, tutasahau taabu za dunia hii, tutasahau taabu za dunia hii, tutasahau taabu za dunia hii.
tukizunguka, tutaimba, ni furaha, tutacheza, tukizunguka, tutaimba, ni furaha, tukizunguka, tutaimba, ni furaha, kweli kweli kweli.
E Bwana wetu, si tunakuomba utuongeze imani kidogo. Mioyo yetu imekata tamaa ya rushwa huku na kule, japo dhoruba nyingi zatupiga na majaribu mengi yatuyumbisha. Tuweze simama na tulitangaze neno lako e Bwana. E Bwana wetu, si tunakuomba utuongeze imani kidogo. Mioyo yetu imekata tamaa ya rushwa huku na kule, japo dhoruba nyingi zatupiga na majaribu mengi yatuyumbisha. Tuweze simama na tulitangaze neno lako e Bwana. Imani ile kama ya mitume walivyosimama kulitetea na neno lako, japo waliteswa hawakuikana imani. Na sisi leo Bwana twakuomba, na peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tusije ikana imani. Imani ile kama ya mitume walivyosimama kulitetea na neno lako, japo waliteswa hawakuikana imani. Na sisi leo Bwana twakuomba, na peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tusije ikana imani.
Wako wanaishi kwa hofu, hawana imani tena. E Bwana Mungu utuongezee japo imani hata iwe kidogo, tupeleke neno hata kwa machozi, watu waokolewe. Dunia yetu imeharibika na amani yote imetoweka, na watu wako wanaishi kwa hofu, hawana imani tena. E Bwana Mungu utuongezee japo imani hata iwe kidogo, tupeleke neno hata kwa machozi, watu waokolewe. Imani ile kama ya mitume walivyosimama kulitetea na neno lako, japo waliteswa hawakuikana imani. Na sisi leo Bwana twakuomba, na peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tusije ikana imani. Imani ile kama ya mitume walivyosimama kulitetea na neno lako, japo waliteswa hawakuikana imani. Na sisi leo Bwana twakuomba, na peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tusije ikana imani. Imani ile kama ya mitume walivyosimama kulitetea na neno lako, japo waliteswa hawakuikana imani. Na sisi leo Bwana twakuomba, na peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tusije ikana imani.
Yes, hao ndio wageni wangu kwaya ya Ushindi, na umesikiliza nyimbo zao nzuri kabisa zenye kuonyesha kweli hawa ni washindi. Lakini kama ambavyo umesikia, wanatamani kuweza kumpata mwalimu wa kudumu ambao atawaongoza, na hivyo basi unaweza kuwasiliana nami ili tuweze kuona namna walimu ninaowafahamu hapo, tuone namna ya kuweza kuisaidia jeshi hili hapa Njombe. Si mbali kabisa, na ni kati ya waimbaji wanaomtukuza Mungu. Umesikiliza nyimbo zao hizo, hizo ni za mwaka 2019. Kwa hiyo wazee wangu, hizi nyimbo ambazo mmetoa ziko wapi? Ni kwa mfano mtu akizihitaji. Kwa mfano mimi hapa hivi, bahati nzuri tumepata leo, tumepata audio zenu. Tumeimba hapa. Lakini je, nitaka kupata video ili tuweze tukazicheze kule Hope Channel Tanzania. Zinapatikana wapi? Zinapatikana vipi?
Kwa kweli kwa wakati huo 2019 tulitoa CD.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa tuna CD. Sasa kulingana na muda wenyewe ulivyopita, itabidi tuzitengenezee tu kwenye flash.
Aha.
Maana wapenzi wasikilizaji ndio wanapenda sana kutumia saizi flash kuliko CD. Ndio.
Okay. Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kuzipata hata katika hiyo CD ambayo DVD ambazo mko nazo, kuna mawasiliano gani ambayo anaweza akayatumia ili kuweza kuwasiliana nanyi moja kwa moja?
Tuna namba za simu 076 20 44 530.
Ni ipi hiyo? Unaweza ukarudia tena.
076 20 44 530.
Hiyo ndio namba ambayo tukipiga tukiwatafuta kwayo tunawapata moja kwa moja.
Ndio. Ndio, natupata moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Ukiachana na huduma hii ambayo mnaifanya ya uimbaji na matoleo ambayo mmekwisha kuweza kuyatoa, kwaya ya Ushindi inashiriki vipi swala zima la uinjilisti na utume?
Asante. Kwaya hii inashiriki kwenye mikutano mbalimbali. Kama kanisa limepanga effort mahali fulani, basi kwaya inaenda.
We.
Na jambo lingine tunalolifanya katika kwaya kwamba tulikuwa tunafanikiwa kutembelea kwenye makundi madogo pamoja na makanisa yaliyo jirani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ziara za namna hiyo. Na Kufanya programu za uimbaji kwenye sehemu ambayo tunakuwa tumechagua kwamba tunahitaji tukaimbe mahali fulani, tutoe ujumbe kwa njia ya nyimbo, basi ndio tunaenda mahali pale tunaimba na kugawa vijizuru.
Okay.
Ndio.
Na watu wanapokeaje ujumbe wenu? Mwitikio ukoje kwa watu ambao mnakutana nao, mnaowahudumia humo katika mikutano hiyo ya hadhara mnaoifanya?
Kwa kweli wanatupokea vizuri na wanatuelewa vizuri.
Okay.
Tunashukuru Mungu.
Ni mafanikio gani mzee wangu ambayo mnasema ya kwamba kiukweli tunamshukuru Mungu tangu tumetoa muda wetu wa thamani kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika hii kwaya? Kuna 1, 2, 3 hivi tunavihesabu kwetu kama mafanikio ambayo Mungu ametuwezesha.
Tumeona wengi sana wanapata wito na wanajiunga na kwaya hii. Tunao wageni wachanga ambao wamejiunga kwa mwaka huu kama watano hivi, kwa kuzisikiliza nyimbo wamezipenda na wameipenda kwaya hii. Kwa hiyo wameongoka kutoka nje kwa madhehebu mengine na kujiunga kwa kwaya hii.
Kwa uimbaji tu.
Ndiyo.
Mafanikio mengine ni yapi mama mwenyekiti?
Kwa kweli mafanikio mengine yako mengi tu Mungu ambayo ametujalia na kutusaidia. Kwanza wakati tunafanya programu hizi za kurekodi, kwa kweli tuliona mkono wa Mungu. Kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatuna fedha yoyote, hatuna mradi wowote. Kwa hiyo kwaya ilitegemea hela kutoka kwa mwimbaji. Kwa hiyo waimbaji walikuwa wanafanya kazi, wanafanikiwa, alafu ndio wanatoa sadaka zao, tunapata hela ya kwenda kufanya programu hizi za kurekodi.
Naam.
Kwa hiyo ni mafanikio mojawapo. Pia hata nyumbani kila mwimbaji kwa kweli aliuona mkono wa Mungu, mafanikio yalikuwepo.
Okay.
Ndio.
Mna mradi gani ambao mko nao kama kwaya?
Kwa sasa ilikuwa ndio hiyo hiyo CD hiyo, lakini ndio hiyo sana sana mradi wetu uliopo, lakini
Okay. So mnawezaje kupata fedha ambazo zinaweza kuwasaidia katika mizunguko yenu kwenye utume wenu huu kutoka hapa na pale, kununua vifaa vya muziki ambavyo vitawasaidia kuendelea mlivyoenda studio?
Kwa hilo ilitugharimu, kila mwanakwaya alikuwa anajitolea.
Okay.
Kwa hiyo kila mwanakwaya alikuwa anatoa hela yake mfukoni, ndio tunapata ziara hizo za kutembea na nini, kama tumepanga kwenda mahali fulani, basi mwanakwaya mwenyewe anajitolea.
Okay.
Ndio.
Hivi mzee wangu, nimefurahi kwanza kuweza kuendelea kuifahamu kwaya hii kwa ujumla, lakini natamani kufahamu zaidi.
Asante.
Ikitokea kwamba niko Njombe sasa hivi na labda kuna msikilizaji ambaye na mtazamaji anafuatilia hivi sasa na yeye amefika Njombe, anatamani kwenda kanisani Mlevela kuiona kwaya ya Ushindi siku ya Jumamosi wakimtukuza Mungu.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Au Jumamosi nyewe hamuimbi?
Tunaimba.
Tunaimba.
Mnaimba.
Ndiyo.
Na yuko hapa Njombe mtu fulani, anafikaje pale kanisani Mlevela?
Ndiyo. Kuna usafiri mwingi sana wa magari yanayotoka Njombe kwenda Mlevela. Akiulizia stendi mabasi yanayoenda Mlevela anaelekezwa tu. Yapo pia mengine ni ya washiriki pale pale. Tuseme hayo hayatembei siku ya Jumamosi. Ila kuna gari linaenda kijiji cha upande wa, linapita kijiji chetu linaingia kijiji cha pili, linapita kijiji hicho hicho. Mabasi yanaitwa ya CTM. Yanafika huko Mlevela, yanapita Mlevela hapo hapo.
Okay.
Kwanza na akifika hapo pana kibao kimeandikwa,
Hapo kituoni una maana.
anapoenda atakikuta kibao, maana kanisa liko upande wa magharibi mwa kijiji chetu. Atakikuta kibao kimeandikwa nani, Mlevela SDA Church njia panda. Hapo au akishuka hapo kama linaenda Mdandu, basi anaweza kashuka na anafuata njia panda hiyo. Akipanda JSTM basi ataongoza, atauliza kanisa la Mlevela la Wasabato liko wapi, watamuonyesha. Linafahamika kabisa, ndiyo lipo njiani.
Naam. Nimefurahi kuweza kuona kumbe ni Ni njia rahisi sana tunaweza tukafika kuweza kumtumikia Mungu.
Sana. Ndiyo.
Nianze na mwenyekiti, alafu tamalizia na mzee wangu. Baada ya kuweza kuzungumza na kuna msikilizaji na mtazamaji amefahamu kwaya sasa ya Ushindi. Ni ujumbe gani ambao ungependa kuweza kumwacha nao yule ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi kwa siku hii ya leo?
Ujumbe wangu mkuu nataka ni wakaribishe wasikilizaji wote kwenye uimbaji, maana uimbaji unaleta afya, unatoa msongo wa mawazo, unamtukuza Mungu, unapeleka ujumbe kwa njia ya uimbaji. Na jambo lingine nipende kuwaambia kwamba kazi ya Mungu inahitaji kujitoa. Kwa hiyo ukijitoa basi unakuwa na nia thabiti au na hamu ya kuweza kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mzee wangu, nawe pia tusikie kutoka kwako.
Naam. Mimi ninachofurahi kweli, muziki ni tiba mojawapo kiafya.
Wow.
Mimi nilivyo hivi ni kwa ajili ya muziki. Nina imani hiyo. Ningekuwa nimeteteleka kabisa, nisingekuwa na hali hii. Huenda nisingekuwepo pengine. Lakini ninapojitoa kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliyeniumba, Mungu ananipatia nguvu. Yaani hapo hata msongo wa mawazo naondoka kabisa, najisikia furaha sana.
Ujumbe huo, ukimtumikia Mungu kwa moyo wa dhati kabisa, Mungu naye huitunza afya yako. Mungu naye hutunza familia yako. Mungu naye hukaa pamoja nawe, huweka baraka zake katika kazi yako ya mikono. Ujumbe mzuri kutoka kwa wageni ambao nimekuwa nao, kwaya ya Ushindi kutoka kanisa la Mlevela hapa Njombe. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Jamani, niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi.
Asante.
Amina.
Niwatakie baraka za Bwana pale ambapo Mungu atakapofungua njia na kumpata mwalimu atakayewasaidia kusonga mbele zaidi.
Amina.
Amina.
Naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki. Tumekuwa na engineer wetu Samuel Matacha, lakini pia kijana Joshua Sorongai amefanikisha kwa wewe kuweza kukisikiliza na kukitazama kipindi hiki kwa uzuri kabisa, kwa picha zenye muonekano mzuri. Lakini pia Jacob Mang'ombe pamoja na Yeuze Bryson. Ninapoondoka hapa studio zetu ndogo hapa mkoani Njombe, niko Njombe kwa sasa. Nashangaa leo angalau hali ya hewa imeniruhusu kuwa hivi. Sijajua hapo baadaye hali itakuwaje, lakini basi nikutakie baraka za Bwana na nakuacha na wimbo mmoja kutoka kwa waimbaji hawa ambao nimekuwa nao siku hii ya leo na ndio wageni wangu. Asante na kwaheri.
Si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Tazama hivi nilivyo, si kwa nguvu zangu mimi, ni damu yake Mwokozi ilizitakasa dhambi. Si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Tazama hivi nilivyo, si kwa nguvu zangu mimi, ni damu yake Mwokozi ilizitakasa dhambi. Si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Utu wangu wa kale umezikwa na kuvaa utu mpya, sikumbuki ya kale, hayana nafasi maishani, nakimbilia ngome imara ambaye ni Kristo Mwamba, kamwe sitarudi nyuma, daima nitasonga mbele. Utu wangu wa kale umezikwa na kuvaa utu mpya, sikumbuki ya kale, hayana nafasi maishani, nakimbilia ngome imara ambaye ni Kristo Mwamba, kamwe sitarudi Maisha ndani ya Yesu, moyoni furaha tele, sikumbuki ya zamani, Yesu yumo maishani, jambo linisumbualo, yeye hulirahisisha, si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Maisha ndani ya Yesu, moyoni furaha tele, sikumbuki ya zamani, Yesu yumo maishani, jambo linisumbualo, yeye hulirahisisha, si mimi bali ni Kristo aliyenibadilisha. Utu wangu wa kale umezikwa na kuvaa utu mpya, sikumbuki ya kale, hayana nafasi maishani, nakimbilia ngome imara, ambaye ni Kristo mwamba, kamwe sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Utu wangu wa kale umezikwa na kuvaa utu mpya, sikumbuki ya kale, hayana nafasi maishani, nakimbilia ngome imara, ambaye ni Kristo mwamba, kamwe sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Utu wangu wa kale umezikwa na kuvaa utu mpya, sikumbuki ya kale, hayana nafasi maishani, nakimbilia ngome imara, ambaye ni Kristo mwamba, kamwe sitarudi nyuma,